Naitwa Dr. Cheni. Kama walivyopita wenzangu pamoja na mwenyekiti wetu Chiki Mchoma, wote kwa pamoja tunasema asante sana mama, na hatutamwangusha kwa sababu inawezekana kuna maswala wanasema mama ameshafanya jambo, je, nyinyi wasanii mmejipangaje? Labda niwahakikishie kwamba sisi tumejipanga vizuri, tulishajipanga siku nyingi sana. Tulikuwa tunasubiri mtu tu wa kutuanzishia, na mtu wa kutuanzishia tayari ameshapatikana ambaye ni mama yetu. Kwa hivyo sisi wasanii tupo tayari katika kuhakikisha kwamba tunafanya mambo makubwa mazuri, tukishirikiana na wizara zetu, tukishirikiana na wadau wetu. Tegemeeni mambo makubwa kutoka kwetu. Asanteni sana.
Wazima madogo. Mimi kwa kweli siko tofauti na wenzangu, ila nachotaka kusema ni kwamba tunamheshimu sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mponyaji. Amekuwa toka ameingia amejaribu kuponya kila sehemu. Ameshika huku, ameshika kule, ameshika kule, na kote alikopita ameponyesha majeraha yale ambayo yalikuwa yakiwasumbua watu. Na sasa amefika kwenye nafasi yetu hasa. Tunasema kama maneno ya mtaani tunasema kagusa Ikulu. Sasa pale ndipo hasa tulipokuwa tukisubiri, kwa sababu hakuna rais yoyote ambaye amewahi kucheza filamu. Nyinyi ni mashahidi, si ndio? Rais huyu ameamua si tu kutuganga majeraha yetu, lakini pia ameingia katika viatu vyetu, akaona kwamba hebu nikijaribu kucheza nione hawa wanaingia katika, wanapita katika njia gani. Na amepita na ameona pia kuna umuhimu wa kuita hata wengine waje kutusaidia, kwa sababu wanajua mitaji yetu ni midogo, labda wakija wa Marekani, wakija wa nchi nyingine, tutapata mitaji mikubwa na tutafanya filamu kubwa ambazo tutaweza kujivunia Oscar. Kwa hiyo tunasema asante sana mama yetu kwa kile ambacho ametufanyia, na sisi tunamhakikishia kwamba tuko nyuma yako katika kila utakalofanya. Katika kila utakalofanya, jua kwamba tasnia ya filamu iko nyuma yako na tutakuwa na wewe bega kwa bega.